Haleluya. Salimia hewani. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kumshukuru Yesu kwa uzima, kwa afya na kwa jinsi alivyonilinda hata kuweza kuniongoza kuweza tena kuingia katika kesha hii jioni ya leo. Haleluya.
Amina.
Zaidi ya yote ninawashukuru nyote kwa kufika kwenu. Haleluya. Kwa wale wasionijua, ninaitwa Benson Mkulo. Kristo Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ninamshukuru kwa umbali huu aliyonifikisha, maana asingelikuwa ni yeye, mwanadamu hangeweza tena. Na sote tuko mahali hapa ni kwa ajili ya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama si yeye singekujua na hungenijua. Haleluya. Basi ninashukuru tuko sehemu za Bombolulu chini ya mtumishi Ongoro. Hapo ndipo tunatenda kazi pamoja. Haleluya.
Amina.
Yesu ni mwema kila wakati. Haleluya.
Amina.
Niko na muda mchache tu mahali hapa na ninataka kuongea, kushiriki pamoja nasi neno la Mungu jioni ya leo. Muda mwingi ama siku nyingi, moyo wa mwanadamu umezungukwa na kitu kinaitwa tamaa. Moyo wa mwanadamu umezungukwa na kitu kinaitwa tamaa, na tamaa ambayo imezingira moyo wa mwanadamu ni tamaa ya kuwa from nobody to somebody. Haleluya. Tamaa iliyozunguka moyo wa mwanadamu ni ya kutoka kuwa si chochote na kuwa chochote. Haleluya. From nobody to somebody. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiangalia leo dunia hii, percentage kubwa ya watu wako mbio, wako mbio kutafuta maisha, wako mbio kutafuta vitu ili kesho aitwe somebody. Haleluya. Mwanadamu anataka aondokee lile neno linaitwa nobody, to be nobody. Bwana Yesu asifiwe. But he or she wants to be somebody. Haleluya. Kwa hivyo kila mtu yupo mbioni ili kuwa somebody. Hivi leo utapishana na watu wanapishana kama magari barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakesha kwa biashara zao ili kuwa somebody. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hizo hali za kuhangaika na kuhangaika, Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri aliyetoka hapa amesema, ametusomea kitabu cha Mhubiri, kila jambo lina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuwa nikajihangaisha nikaenda mbio zangu ili ya kwamba nitoke kwa nobody nikawe somebody, lakini kama bado nitakuwa nobody. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila jambo chini ya jua kinatendeka kwa wema wake, na kila jambo chini ya jua ni mpaka kipate kibali mbele za macho ya Yesu, na kila jambo chini ya jua ni mpaka yeye mwenyewe akiruhusu. Haleluya! Pasipo yeye kukiruhusu, nitaendelea kubaki nobody. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kichwa changu ama cha ujumbe wa leo ni kumuuliza mwanadamu, umesimama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wako mbio na dunia, watu wako more advanced na dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Kile ambacho wewe mwenyewe hujakifikia, wenzako walikifikia kitambo. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuwa somebody. Hata tulipokuwa mashuleni, ulipokuwa unaulizwa, je, ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ama unataka kufanya kazi gani? Haleluya. Wengi walikuwa wanataja kazi kubwa kubwa, nataka kuwa pilot, nataka kuwa jeshi, nataka kuwa dereva, nataka kuwa nani nani, yaani kazi zenye vyeo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba vikampe mwanadamu huyu nafasi ya kuwa somebody. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuwa kiwango cha chini. Kila mtu anang'ang'ana ya kwamba nitatoka wapi, nitatoka vipi hapo chini ili nijulikane leo na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo hata imesababisha karama za wengi kufifia ama kuisha. Hivi ndivyo imesababisha hata huduma za wengi kusambaratika, kwa sababu mtu anang'ang'ana kuwa somebody na kuwa famous. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka nijulikane, na nitafanya vipi ili nijulikane? Wakati nitakuwa na magorofa, wakati nitakuwa na mahoteli, wakati nitakuwa nikionyeshwa kwa matelevisheni, basi hivyo nitajulikana ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na jina langu litaenea. Haleluya. Waimbaji wengi wamekuwa katika viwango hivyo. Mtu amekuwa chini anang'ang'ana, anasema nitakuwaje kwamba niendelee kuwa hapa chini? Anatafuta msanii mwenzake ambaye ameinuka. Haleluya, ili awe somebody. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo mbio ziko na wanadamu. Haleluya. Watu wanapishana huko nje kama magari, huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Wafuatilizie, watakwambia my friend, ukilala shauri yako. Haleluya. Ufuatilizie, watakwambia my friend, ulimwengu wa sasa si wa kuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niwe kama fulani, lazima ni achieve. Haleluya. Ni vizuri kuachieve. Haleluya. Lakini kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi twende katika kitabu cha Mathayo 4:8.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 4 mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Mstari wa 9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Mstari wa 10. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Amen. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Neno hili tumelisikia mara kwa mara, mara nyingi limehubiriwa, likihubiriwa, likirudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia jinsi Ibilisi alivyokuja kwa Yesu ili amuonyeshe milki za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu huenda Ibilisi hakutambua wakati alipokuwa anamjaribu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano ya kwamba wakati ni utachukua ama nitachukua nafasi ya kuwa na msimamo ya kwamba nimesimama wapi, watu wanaweza kukosa kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo hivyo Ibilisi huyu hakuweza kumwelewa Yesu mpaka anamchukua mlima mrefu na kumpandisha katika mlima mrefu na kumwonyesha milki za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Asitambue ya kwamba kabla yeye hajakuwepo, Yesu alikuwepo. Haleluya. Na yeye ndiye alivyovifanya hivi vyote kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimesema kwamba moyo wa mwanadamu ulizungukwa na tamaa. Haleluya.
Amina.
Ya kuitwa somebody. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Ibilisi anamchukua Yesu na kumweka katika mlima na kumwonyesha milki za ulimwengu na kumwambia, ikiwa kweli wewe unaona hizi, nitakupatia kwa swala moja tu, ikiwa utaanguka na kunisujudia. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanaweza kuja katika maisha ya mtu. Haleluya.
Amina.
Mambo mengi mwanadamu anaweza yapitia katika hali ya kujaribiwa huko. Je, nimesimama wapi? Haleluya. Haleluya. Maana nitakapokuwa nimesimama katika hali ya uvuguvugu, nitatekwa nyara na hii spiriti ya kuwa somebody. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati ninafikiria kuwa somebody, hivyo navyo ndivyo ninatokomea wokovu na mambo ya Yesu yote yanaisha ndani mwangu. Haleluya. Lakini wakati nitajielewa kwamba nimesimama wapi, majaribu yatakapokuja yatagonga mahali ambapo pamedhamiriwa kugongwa, lakini you will still stand.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ibilisi amesimama, amekuja kwa Yesu, anamwambia ukiniangukia, ukinisujudia, ukiniinamia, unaona hizi nitakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Leo tunapoangalia wenzetu wanapofanikiwa, wenzetu wanapobarikiwa, ninaanza kufikiria why not me? Haleluya. Kwa nini si mimi? Na mimi nitafanyaje ili nifikie viwango hivi? Wakati ninaanza kuingiza hayo mawazo, shetani pembeni mwangu anakuambia wewe sikiza baba, you are wasting your time. Haleluya. Hii maombi mengi uko nayo hii haitakufikisha popote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mambo yako ya kwenda kanisani saa zote kuimbaimba kufanya nini, you will remain nobody. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikufanye somebody. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika ile ya ushawishi, mwanadamu anaanza kushawishika. Haleluya. Na kuanza sasa, hapo ndipo sasa tunaanza kuingia mikato. Unajua mikato? Ma shortcut. Haleluya. Haleluya. Ukisikia mhubiri yuko sijui ametoka wapi, ndio umekimbia huko. Nataka nipokee hizo. Haleluya. Unaenda huko unauziwa vitambaa, unauziwa mafuta, unafanyiwa nini, sarakasi zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitoka huko, kama si mapenzi ya Yesu, you will still remain nobody. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Simama na Yesu wakati wote. Haijalishi yanakuja yapi, haijalishi yanagonga wapi, simama na Yesu. Haleluya. Mtu atakuja ni rafiki, amebeba burunguti la pesa. Unaanza kumuuliza, na wewe bana, umefanya fanyaje mpaka hizi pesa zote uko nazo? Anakuambia sikiza bana, life is too short. Bwana Yesu asifiwe. Unataka maisha? Wewe njoo bana. Mwambie lakini sasa mimi nimeokoka nini nini. Anambia oh, baki na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku mbili tatu mwanadamu ameanza kushawishika. Nitaishije hali hii? Haleluya. Nitaishije maisha haya? Haleluya. Nitaishije maisha ya kunywa rangi?
Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanapakia, na nikiangalia hawana wokovu, hawamjui Yesu, hawajaokoka. Haleluya! Lazima na mimi nitafute njia. Bwana Yesu asifiwe. Kule kutafuta njia, my friend, ndio kutokomea. Haleluya. Wakati kitabu kinafunguliwa, unaambiwa my friend, you are lost. Jina lako halipo hapa. Unauliza, Rabi, nilihudumu kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe roho ya mwanadamu ilikuwa imeshawishiwa. Haleluya. Hapa shetani anamshawishi Yesu, lakini hakujua ya kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndivyo vilivyofanyika kwa Mafarisayo. Walikuwa wanamwangalia Yesu, wanajua huyu ni mwana wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamwangalia Yesu, wanajua huyu si mamake ni Mariamu, hata ndugu zake tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akifanya muujiza wanaanza kustaajabia, wanaanza kujiuliza huyu sasa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaanza kushangaa huyu naye ametokea wapi? Kwa sababu alijua amesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tumesimama wapi? Haleluya.
Amina.
Tumesimama wapi jioni ya leo? Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Haleluya. Kitu cha kwanza kinachotangulia kushawishiwa ni moyo wa mtu. Tamaa inaanza kuingia ya kuwa na vitu na mali. Haleluya. Wacha na mimi nijenge ghorofa, watanijua safari hii. Haleluya. Wacha na mimi niwe na mifugo, safari hii watanijua. Tena unapiga picha kabisa, alafu unatuma kwa internet. Haleluya. Yaani ujulikane ya kwamba wewe sasa you are a somebody. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, hayo ndiyo maisha tutakayoishi wateule? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu atakapokubali kuwa wewe today you are going to be somebody. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayepinga hiyo. Hakuna atakayesimama kuzuia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utainuka kutoka chini, maana anasema ninainua watu kutoka mavumbini. Haleluya. Na atakupandisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo wa mkono wake.
Amina.
Haleluya. Hii ilikuwa ni ushawishi wa pepo, anamshawishi shetani, anamshawishi Yesu. Na hivyo ndivyo roho zinazokuja ndani mwetu kutushawishi, tukidhania ni roho wa Yesu anazungumza nasi. Haleluya. Haleluya. Wengine hata kupitia mawazo yetu ya kiupumbavu tunaota hata ndoto. Haleluya. Na tunainuka nazo tukisema hakika nimeona mimi. Haleluya. Ukijaribu kuambiwa ndugu yangu tulia, unaambiwa hapana, nimeona mimi. I'm going to be somebody. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushawishi umeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshawishiwa, tumetoka kwa laini ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka, tumedivert njia ya Yesu, tumeiacha kwa sababu ya vishawishi. Tena sauti nyembamba sana. Wewe unaendelea, angalia hata kuvaa ujui. Angalia tu mwenzako ulisoma naye juzi, leo ameinuka. Haleluya. Ana nyumba, ana gari, ana shamba, ana nini. Anaanza kukuhesabia vile vitu mwenzako sasa alivyo navyo. Ana hiki, ana kile, ana kile. Alafu sasa anaanza kukuletea picha. Unajua sasa wewe unatolewa Unawekwa na wewe ni wewe, lakini unawekwa hapo tena, unajiangalia kama kwa kioo. Una nini wewe? Unajiona ufai, unajiona kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini siku tutakapojua ya kwamba tumesimama wapi, hakika sisi si nobody, bali sisi tu somebody. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi si chochote. Haleluya. Kwa sababu tunaye mwenye vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliyemwamini tunaye. Na anasema ya kwamba siku moja kwake ni kama siku 1000 kwa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu, dada uliye mahali hapa, ninakutia moyo kwamba vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. One day you will become somebody. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wa kudharau, leo watu wa kudhihaki, leo watu wa kucheke, lakini nakuhakikishia kuna siku mwana wa Mungu atasimama katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusema enough is enough. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Lakini je, tumesimama wapi na Yesu Kristo? Hiyo ndio kitu muhimu. Hivi vingine vyote vitakuja kwa wakati wake, kama kweli Yesu ameviamurisha ama ataviamurisha. Na pia asipoviamurisha, tuvumilie ndani ya wokovu,
Amina.
tutende mema yake mpaka dakika za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Lakini ule mlango tusiukose. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua ni hasara, ni hasara kwa mtu anayejiita mteule, aliishi kanisani, amemtendea Yesu kazi, amefanya yale yote aliyoyafanya, lakini dakika za mwisho anaambiwa huna nafasi katika makao haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wacha leo jioni ya leo tukasimame kwenye zamu zetu. Haijalishi ni mambo gani tunayoyapitia, lakini kesho yako anayejua ni Yesu peke yake.
Amina.
Kesho yako anayejua ni Yesu. Leo wanakuona ukitembea kwa miguu ni sawa. Leo wanakuona hujui kuvaa ni sawa. Kuna siku Yesu atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Tusiweze kupelekana na dunia. Wacha dunia ipelekwe vile inavyojipeleka. Haleluya. Sisi twende na malengo ya Yesu. Kalenda ya Yesu iko pale pale. Wacha twende na kalenda ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja utasimama na ushuhuda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. One day you will become somebody. Hallelujah. In Jesus name.
Amen. Amina.
Hallelujah. Wacha tuamini na tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nakushukuru kwa neno lako, maana wewe ni mwema Yesu. Hakika Yesu, kuna vishawishi vingi vinavyokuja katika mioyo yetu, hata mioyo yetu kuondokea upendo wako, mioyo yetu kuondokea neema yako. Yesu, jioni ya leo tunashuka miguuni pako e Bwana, maana wewe uchunguzaye mawazo ya mwanadamu unatujua vyema na jinsi tulivyo Yesu. Tunaomba jioni ya leo rehema zako, na tunaomba Bwana ukazidi kutuelekeza na kutuongoza katika njia zako zilizo za haki. Neema yako ikazidi kutufunika na kututosha, kwa kuwa wewe ndiye msaada wetu na kimbilio letu. Ninakushukuru kwa kuwa neno hili Baba litatuinua, litatujenga, litatusaidia popote tunakoenda Bwana, maana dunia imejaa mengi e Bwana, bali tunaomba kwa msaada wako Yesu ukapate kutupigania na kutusaidia. Sifa na heshima zikakurudie Bwana. Asante unapotupa kuwa washindi, asante unapotupa kuwa washindi jioni ya leo. Pokea sifa zote, maana kutenda na kutimiza ni kwa ahadi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na kuamini, amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia.